J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu kwenye Sports Info, ni update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na ni kuelekea dabi ya Kariakoo ambapo zimebaki siku chache, takriban siku tatu zimebaki. Itakuwa ni tarehe 8 mwezi huu March 2025 pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Yanga Afrika watawakaribisha Simba Sports Club mnyama wanalunyasi wakiwa ugenini safari hii, ambapo tunakumbuka katika mchezo wa kwanza pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ungwe ya kwanza ile ya michezo 15 ya mwanzoni, mnyama alikufa nyumbani kwake kikanuni, ilikuwa pale pale Benjamin Mkapa goli 1-0, na tunakumbuka lilikuwa ni goli la kujifunga. Sasa mnyama anataka kulipa kisasi, na tumeona katika harakati zake za kulipa kisasi, anataka kulipa kisasi dabi ambayo inafuata ya Machi 8 2025, Yanga Afrika akiwa nyumbani kwake katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Jambo zuri kuelekea dabi hiyo, tumeona mwamuzi tayari bodi ya ligi imemtangaza, ambapo atakuwa ni Ahmed Arajiga kutoka kule Manyara. Ni moja kati ya marefa wazuri sana ambao wanachezesha vizuri sana kutoka hapa nyumbani Tanzania, na tumeona msimu huu pia akichezesha michezo ya CAF kule kwenye Confederation Cup. Kwa hiyo hapa bodi ya ligi wamefanya chaguo sahihi. Sasa nataka tuangalie rekodi za Arajiga katika dabi ya Kariakoo, michezo yote ambayo wanacheza katika ile michezo mitano ya mwisho, nikimaanisha michezo yote kwenye michuano tofauti. Azam Sports Federation Cup ambayo ni FA sasa hivi inaitwa CRDB Federation Cup, na Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Sasa wakati zikisalia siku tatu kabla ya mtanange wa watani wa jadi Yanga dhidi ya Simba kupigwa, kamati ya waamuzi imemteua Ahmed Arajiga kutoka Manyara kuwa mwamuzi wa kati kuamua mchezo huo. Mchezo huo wa Ligi Kuu Bara raundi ya 23 utachezwa Jumamosi Machi 8, 2025 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kuanzia saa 1 na dakika 15 za usiku kwa saa za Tanzania au Afrika ya Mashariki. Mbali na Arajiga, mwamuzi msaidizi namba 1 ni Mohamed Mkono kutokea Tanga na Kasimu Mpanga kutokea Dar es Salaam akiwa ni mwamuzi msaidizi namba 2, wakati Amina Kiando kutoka Morogoro akiwa ni mwamuzi wa 4, yani fourth official. Fahamu kwamba hadi sasa Arajiga amechezesha mechi 8 za dabi, 2 za ligi kuu na nyingine kombe la shirikisho FA. Kwenye michezo hiyo Yanga imepoteza mara moja na ushindi mara 3. Simba kwenye mechi hizo zilizochezeshwa na Arajiga imepoteza mara 3 na kushinda mchezo mmoja wa fainali ya FA ambapo ilikuwa ni mwaka 2021 uliochezwa uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma kupitia bao la Tadeo Lwanga. Sasa hizi ndio rekodi za Arajiga katika Kariakoo Derby katika michuano ya Azam Sports Federation Cup pamoja na Ligi Kuu Tanzania Bara, nikimaanisha NBC Premier League. Kwanza mechi au ya kwanza kabisa ilikuwa ni Simba dhidi ya Young Africans ambapo Simba walishinda goli 1-0 fainali ya Azam Sports Federation Cup Lake Tanganyika Kigoma, ilikuwa ni Julai 25, 2021, bao la Tadeo Lwanga. Lakini mechi nyingine au mechi ya pili ilikuwa ni Simba dhidi ya Young Africans ambapo Yanga walipata ushindi wa bao 1-0 hatua ya nusu fainali Azam Sports Federation Cup katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, ilikuwa ni Mei 28, 2022, bao la Feisal Salum Feitoto. Mechi nyingine ya tatu ni Simba dhidi ya Young Africans ambapo Yanga walipata ushindi wa mabao 5-1 mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ambapo ilikuwa ni Novemba 5, 2021. Lakini mechi nyingine ya nne ni Simba dhidi ya Yanga ambapo Yanga walipata ushindi wa goli 2-1 Ligi Kuu Tanzania Bara Benjamin Mkapa, ambapo ndio mechi ya mwisho Aprili 20, 2024. Na mechi inayofuata itakuwa Yanga Afrika kwa nyumbani versus Simba Sports Club Ligi Kuu Bara Benjamin Mkapa, itakuwa ni Machi 8, 2025, zikibaki siku chache tu kwenda kuishuhudia dabi hiyo. Itakuwa majira ya saa 1 na dakika 15 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki au Tanzania. Unatabiri ushindi wako unaenda kwa nani kwenye dabi hii ya Kariakoo ambapo Yanga Afrika yuko nyumbani Akiwa anakumbuka katika mchezo wa kwanza Yanga alipata ushindi na Simba, anakumbuka kipigo cha dakika za jioni kabisa akipoteza kwa bao la kujifunga, tukiona golikipa Musa Kamara anarudisha mpira katika 18 yake, then akifanya makosa Max anapiga bao linaenda kumaliziwa na mchezaji wa Simba Sports Club. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.